Mabibi na mabwana, naomba ruksa kwenu kwanza kabla sijaendelea kuitambulisha hii nyimbo mpya kutoka kwa Diamond. Ukisikia kwamba Diamond kwa sasa hivi ni mtu ambaye amecharuka zaidi, ni muda huu hapa kwa sasa hivi hahitaji masiara kabisa. Brothers and sisters, naomba ruksa kwenu niweze kukitambulisha kibao hiki kutoka kwa mtaalamu kabisa Diamond Platnumz akiwa ameshirikiana na Jux. Jux mtaalamu sana. Jux kwa sasa hivi amekuwa ni Jux ambaye ni mtamu sana katika vesi zake. I mean, kama we ni msanii usije ukampa vesi kabisa Jux kwa sasa hivi, unyama ambao anaufanya. Hatujajua kwamba huko Nigeria wamemwongezea kitu gani, lakini anafanya unyama ambao haujawahi kutokea. Imagine Diamond ameachia hiki kibao chake cha Joy kwa sasa hivi, ni ngoma fulani hivi ya kuhappy. Ukisikiliza I'm so happy, ile happy nyimbo yake, na ukasikiliza Joy hii hapa, unagundua kwamba ni nyimbo zote za furaha tu, za kuruka, za kupale. Kwa sasa hivi hatujajua kwamba Diamond aliyemchokoza ni nani. Imagine kwa sasa hivi ana muziki fulani ambao anaufanya, ukiachana na mapiano, sasa hivi ana muziki wake ambao anaufanya Afrobeat, kwa maana mtu yoyote, taifa lolote anaweza akasikiliza na akaenjoy. Kiukweli mtu alomchokoza Diamond anatakiwa aweze kupiga goti chini na kumuomba msamaha, so kwa fujo hizi. Hehe. Emwe mnenda kwanza ukaisikilize ngoma hii hapa ya Diamond ya Joy, alafu I mean kwamba uje comment hapo kwenye sehemu ya comment, achia comment yako unaambie, je, verse ya Diamond, verse ya Jux, umesikia raha gani ambayo umeipata? Hawa ni mafundi wawili wamekutana kwenye nyimbo moja tena kwa mara nyingine tena, Jux kaweza kupewa shavu na Diamond. Hii hapa ngoma Diamond amezamilia kabisa kwamba iweze kwenda mbali, kwa maana unapompa shavu Jux ni umezamilia kabisa kwamba Jux unahitaji ngoma yako iwe international, iweze kufika duniani, kwa maana sasa hivi Jux ana nafasi kubwa sana huko Nigeria, lakini na mataifa mengine yameshamwamini. Licha ya Diamond kuwa na fan base kubwa katika upande wa mitandao ya kijamii na nchi kadhaa kumwamini, lakini upande wa Jux naye ana nguvu hiyo. Imagine kwamba anaenda kuichukua mama mkwe wake Jux ambaye ni Mama Priscilla na kuitambulisha huko Nigeria. Nadhani hali ya hewa itachafuka sana huko Nigeria na itabadilika, lakini mi nimependa sana verse ya Jux, amepita kiutulivu, yani ameonyesha kwamba yeye ni mkubwa kwa sasa hivi, amekuwa kiukweli, na anaonyesha ni kwa nini wa Nigeria wamemkubali na kumwamini wa Nigeria Jux kuendelea kuishi huko Nigeria na kushirikiana naye. Ndo namna hii Jux anaendelea kunyosha, ye haongei, anaonyesha vitendo. Lakini upande wa Diamond Platnumz, kwa mtu aliyomkosea, kiukweli mimi namwombea msamaha, baba utaua, inatosha. Haya madude hemu ya hifadhi, achia moja moja. Huu mwaka sijajua kwamba Diamond kazamilia kitu gani. Endelea kusalia katika chaneli yako pendwa zaidi ya Bongo Media. Naomba nikuache na video hii hapo ukiwa na enjoy zaidi. Nenda kasikilize mziki mzuri kutoka kwa Diamond pamoja na Jux. Nyimbo inaitwa Joy, imeweza kuachiwa muda huu hapa, haina muda mwingi huko katika platform za mitandao ya kijamii ya Diamond. Mimi nakuacha na hii hapa, tukutane next video.